Namna tukisalia katika kaunti ya Bungoma ni kwamba serikali haitaruhusu shughuli za kilimo kuendesha katika msitu wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma baada ya kubainika kuwa sehemu kubwa ya msitu huo imeharibiwa pakubwa. Chifu wa kata Chesikaki Maurice Wetala amesema kufuatia uharibifu huo, sasa serikali kupitia shirika la FAO iko mbioni kuboresha msitu huo, huku akiwataka wananchi kutii agizo la serikali la kusitisha shughuli zozote ikiwemo kilimo na ufugaji wa mifugo.
Kazi zozote ambazo pengine ulikuwa ukifanya katika msitu, tafadhali toka huko. Msitu huo utatusaidia sisi, na iwapo hatutakuwa na miti katika msitu huo, hapa itakuwa jangwa. So kwa hivyo hiyo shirika ambayo mwenzangu amesema ya FAO wameweka milioni 620 kwa kurudisha msitu wa Mlima Elgon mahali ulikuwa. Mradi huu unahitaji miti milioni 10. Kama Mungu amekujalia ulikuwa umeweka huko vitunguu yako na iko tayari, heri wewe. Lakini kama haiko tayari, tafadhali, hakuna mtu anaruhusiwa kufanya ukulima katika eneo hilo.
Mimi nitakupeleka kotini, utakula Krismasi Bungoma. Kama unajua kuna mtoto wako, mtoto under the age of 18 years anaishi nje. Watoto wanaishi kwa rent. Sikiza na munisikize vizuri. Nitapeleka watoto kotini na wazazi wao. Nikipata wako na kujia chief. Kaa ready, weka airtime ya kutosha. Hiyo ni operation kufakia usafi kwa area yetu. Chafu chafu hatutaki, tunataka kukula Christmas nzuri. Kwa hiyo mahali nimeiona watoto wanne wanafanya nini na ni vijana na wako na wazazi.
Tuwe waangalifu, tunajua ni tamaduni zetu, vijana ambao wanatembea usiku kwa hizo nyimbo, wakati mwingine wanakumbana na yale ambayo labda kwa namna moja ama nyingine hawako wanapania kuyapata. Kuna msichana mmoja ameingia kwa ofisi akiwa amegongwa kichwa na wavulana karibu, alisema wavulana wawili wangapi hivi. So tuchukue tahadhari.
Kwa jamii yetu ya Wasabaot na jamii yetu ya Wabukusu. Lakini nataka niwaombe mkatae tukubaliane kwamba saa hizi jamii na utamaduni umepotoka, kwa sababu watu wenye wanaenda kuigiza hawa vijana wetu wengi wao ni majambazi. Sijawahi ona mtu mwenye anaenda mahali unaenda kujivinjari na kuimba na umebeba kisu. Kisu ni ya kazi gani? Nataka niwaombe wazazi, kama wewe una wageni aina hao kwa boma lako, jukumu ni lako. Iwapo kosa itatokea, wewe ndio tunashika.